Mambo ikabadilika. Sababu tukiwa watu wa Mungu, tunapofika mwisho, si lazima Mungu wetu atumane. Mungu hutumana. Watu ndio huogopa kufika mwisho, lakini tunapofika mwisho Mungu hutumana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli alipotumaniwa, wakati Yesu aliwasili katika lile ziwa, maandiko inasema mtihani ukawa kwa Petro. Tena yanipa mtihani lazima. Salimie mwambie hivyo, mtihani. Mtihani lazima. Hivi viliko na mitihani mingi ndani. Haleluya. Alipofika pale, hata kama Petro alikuwa hana samaki usiku mzima, na usiku mzima ni kusema watoto wake walikuwa hawako shule. Ni kusema nyumba haikuwa imelipwa miezi kama tatu. Ni kusema maisha ilikuwa mabaya. Na hapo ndipo mpaka boma zinaangukiaga. Mnajuaga hivyo? Imagine unauliza mzee, wapi umekuja na nini? Wapi kitu ya kupika? Maswali hiyo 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 hiyo, sababu hapo mwisho kama hakuna mtu ataamuka aelewe mwingine na aelewe ya kwamba samaki wakati mwingine zinakosekanaga, unakuta nyumba imeingia katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliambiwa na Yesu mwenyewe, ni kweli uko mwisho, ni kweli samaki haujakuwa ukitega, lakini uelewe wakati anakosa kutega, maniba walikuwa wanatega samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye tu hakuwa na samaki. Na maana inasema ikiwa na mtu mwingine pale alikuwa ready kuondokea. Yesu akaja akamuona Petro, Simon Petro, peleka hii merikabu. Haleluya. Na tumeambiwa karibu na pwani. Ni karibu na pwani ama bali na pwani? Peleke bali bali kidogo na pwani. Hii yangu inasema bali kidogo na pwani. Na Yesu akaikanyaga hiyo merikabu, na maandiko inasema akahubiria watu kupitia hiyo merikabu. Akaikanyaga, akahubiria watu. Petro alikuwa wapi Yesu akihubiri? Alikuwa tu kando, hata yakisikiliza injili. Haleluya. Na maandiko inasema wakati Yesu alimaliza kuhubiri akiwa ameketi katika ama akitumia merikabu ya Petro, alipomaliza kuhubiri, alipomaliza kufikisha ujumbe, maandiko inasema hivyo, tumeambiwa ni ya kwamba Petro, sasa shusha nyavu zako pale karibu na kilindini. Alitumwa kilindini, na maana inasema alichota nyingi kuliko mbeleni, mpaka nyavu zikaanza kukaa kama zina katika katika. Bwana asifiwe. Hii zikaanza kukatika katika. Haleluya. Zikaanza kusikia kweli kuna uzito. Nyavu zao zikaanza kukatika sababu ya uzito, mpaka wakaita washirika wengine waje wawasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu nitawaambia, hapo tumeambiwa ni ya kwamba unaposikiliza Mungu utatokea finally. Haijalishi boma yenu iko namna gani, haijalishi ulisoma hadi wapi, haijalishi. Maana inasema hawa watu walichota samaki nyingi mpaka wakaita maneiba waje wawasaidie kuinua ile nyavu kutoka kwa maji. Samaki wakawa wengi kuliko mbele. Kwa hivyo tunapotii Mungu, tunapomheshimu, wema wake Mungu unaonekanaga. Ninakwambiaga hivi, Yesu wakati alikuita kwake katika nyumba kama hii, alikuita na kuna mambo lazima ahitaji kwako. Mungu anahitaji wokovu wako umtukuze. Your body itukuze Mungu plus your resources. Tell your neighbor, know that. Simsalimie mwambie ni vyema kujua hivyo. Lazima wokovu wako utumike na huko nje uonekane wewe ni mtu mwokovu, pia wewe wengi waokoke, plus mwili wako utumike na Mungu. Kupitia wewe umwendee Mungu, kupitia wewe uende crusade, kupitia wewe Mungu aonekane kona nyingi. Bwana asifiwe. Na pia kuna mambo mengine huwezi fanya bila pesa. So ni lazima pia katika mambo na kupeana, kama venye merikabu iliitishwa na ikapeanwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikua hivyo one day utatega wengi na utatega nyingi na utafanikiwa. Kwa hivyo kufanikiwa kuna gharama. Leo nataka tuombee nchi yetu ya Kenya. Watu wa Mungu, nchi yetu ya Kenya inahitaji maombi. Mahali tumefika, leo nipa mahali tumefika. Mahali tumefika, we require to pray for our country. Tutumike. Haleluya.
Si Petro alipeana merikabu yake? Tutajipeana sana hata sisi. Siku ya leo tuombee nchi yetu. Tumekuwa tukiombea ya kuwa tuende mbele ya Mungu tuombe. Unaomba mambo yako ni vizuri, unaomba unapeleka mahitaji yako kwa Mungu, mahitaji ya hii ni hiyo yote, hata nchi najua unaiombeaga, lakini leo mimi nataka tuombee our country Kenya. Our country Kenya require prayers. Mahali tumevi. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki yote kama umepelekana mpaka na matelevision, kama mimi naangalia television wakati mwingine inakuonyesha ya kwamba our country require deep prayers. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu tumuombee wa nchi. Deputy wake tumuombee. Kutoka kule juu hadi hapa chini, hata huko ndani. Unajua tuna okay, kuna hiyo kutoka rais, deputy, governor, all over that. Kuna watu ambao tunachaguaga na kura. Bwana asifiwe. Lakini government iko na mambo mengi ndani, parastatals, huh? Institutions kama mahospitali, mambo mengi kama hayo. Bwana asifiwe. Let us pray for our country because it is our work. Na mimi nasema hivyo sababu venye mambo inaendelea. Unajua mimi mchungaji natianga watu nguvu, lakini njia za kutia watu nguvu ni tofauti. Bwana asifiwe. Kuna wakati nchi tunasema inaenda vizuri na inaenda vizuri, lakini mũgĩkũyũ oigire ongorwo nĩ kũũru mũgĩe nĩkĩ anatigo akiugire. Kuna wakati kunaendaga kuna zidi. Ndio hiyo maporomoko. Maporomoko imeua watu wangapi tukiona? Imeua watu wangapi? Mimi hapo ninasikia sijaisikia tena. Evangelist. Ai, mambo ninasikia sijaisikia tena. Hiyo ni maporomoko inafunika watu wazima wakuu hai. Na hakuna kifo baya kama hiki. Kifo yenye watu wanakufa siku hizi. Hakuna kifo baya kama kifo ya maji. Kifo ambao huko mgonjwa, unajua kama wewe si mgonjwa unalazimika you are not sick. Unajua hata kuna watu wagonjwa tunaenda hospitali unakuta Mungu ametumana tukawafungue, ama hamjui? Mungu anatumana enda uombe uokoke ende. Enda uombe. Kuna watu tunaiombea tu na ukienda mahali nyinyi wa pastor na evangelist. Ukienda mahali uko umetumwa na Mungu uombee mtu. Alafu ukienda kilomita 3 upigiwe simu ama ukiwa kwako sasa upigiwe simu uambiwe ameaga dunia. Never argue with God. Never do what? Hata Musa mwenyewe alitumwa na mti kule Misri. Kabui mti ukileta uletewe fujo nao watu na wajio wao watu waone kama wanajua sana. Angusha mti chini. Nini? Na haya mti kwa kuwa nyoka. Na Wamisri wakaja waganga na wachawi wa Misri wakaagusa miti yao, haikufanyika nyoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama finally nyoka ya Musa ilimeza zote, hiyo miti yao pia ilifanyika nyoka. Katika ulimwengu wa roho, hata magonjwa hii mnaona watu wakigojeka, kuna magonjwa dunia inakuwaga two types of diseases. Kuna diseases B aina mbili. Kuna diseases zenye mtu anaweza gojeka dunia hii, na hiyo disease iwe ni ya kufanya Mungu ainuliwe kupitia siku yenye ataponya huyo mtu. For example, mama alikuwa anavuja damu 12 years. Yes, alikuwa amerogwa, alikuwa na shida hiyo miaka yote, lakini hakufa. Yesu alituma, alienda mpaka pale, na mama kupitia imani yake, ule mama imani yake akaenda mpaka kwa ule mama akaguza ile nguo. Si alipokea kupona? Si alipokea kupona? Bwana asifiwe. Kuna mwingine alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Ni nani alifanya dhambi? Ni yeye ama ni wazazi wake? Hakuna mwenye alifanya dhambi. Ako hivi ndio jina la Mungu siku moja liweze kuinuliwa. Na mchana kabisa jina la Mungu likainuliwa. Bwana asifiwe. Ha? Kuna watu wengine hawajaijua kuna magonjwa ya mtu anaweza gojeka. Na kama mimi kwetu kulikuwa na msichana mgonjwa siku moja, my sister, kuna wakati alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa anasema nanyonywa, nanyonywa na nini na nyoka. Kwa napiga duru mpaka anashika ng'ambo tatu, ng'ambo hivyo na hivyo. Duru kwetu kulikuwa kunakaa kama mahali kuna mashaka yake.
Hata kama alifinyiliwa, na kuna watu wanafugaga mpaka wanaweza kufuga mtu choi. Huyo sister yangu alikuwa anakula, lakini kwa wiki kama 4 3 hivi hakuwa anaenda choo na hatuelewi hiyo mambo. Lakini mahali aliombewa, alipoombewa na akaanza kupona. Na mimi kabla niende mahali hapo ama hiyo church, nilikuwa nimeambiwa hiyo church ukienda Njoroge inaweza kuwa sio Njoki wenu mgonjwa, pengine ni wewe, wewe ndiye utakuwa mgonjwa. Na imagine Mungu alikuwa ananiita Njoroge. Hiyo shughuli yote. Nini? Kumbuka hiyo church tukiwasili hiyo Sunday hiyo, naam, tulienda kuwa Sunday kama hii mara ya kwanza. Siku ya kwanza tulienda kuwa Sunday, nikakuta wimbo kwa mlango ikiimba kwa gate tu, nilikuwa kwa gate, speaker zinaimba wimbo mzuri sana. Njoroge watura kwa Waiga, Njoroge watura kwa Waiga, ndukoragwo kĩndũ, we ũrĩ mũthĩni, ũka kwĩ Jesũ akũhonokie. Hingo ndiakĩrĩ mũkũu ndetĩkĩtie ndini mũno na kũhonoka gwĩtagwo kĩ kũhonoka kũrĩa kwa nguo ciho. Unajua kuna kuokoka kipita hivyo watu wanaona wewe ni msafi hunanga mengi, lakini kwa kuwa Mungu anasema ni kama nguo zimeraru. Nikaokoka. Mimi nilikupitia kuona venye Mungu alifanya, niliweza kuokoka. Na unajua the same pastor mwenye kuombea my sister na akapona, hiyo ndio kanisa nilifanyikia pastor. Bwana asifiwe. Lakini na ndio kanisa mchungaji aliweza kusema siku moja na akaambia wachungaji wengine, huyu ndiye akaneneha thĩ ĩno. Huyu Njoroge mnaona hivi, ulimwengu huu siku moja atakuwa mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Although ni yeye tu alienda akageuka wachungaji wengi na akafanya maibada baya baya sana, maibada baya mpaka maibada ingine inaua. Nini? Na mtu akiambiwa hivyo hangefikiria anaweza fanya hivyo, lakini mimi nilikuja kuona anaweza fanya hivyo, ni sababu mimi ni kaburi nikataga kutoka mikononi mwake, ni kaburi nikataga. Na spiritual hiyo kanisa haikuagi. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa huwa haiko spiritually, haiko, lakini unaweza kuta horo fulani mahali ama na kahoro kamoja tu hivi. Hata kuna mama hapa alikuja na akatoka mbali akasema aliona kikigi ya stima moja imeanguka, lakini akaona ingine akaambiwa na Mungu connect kwa ile. Hii kikigi ilikuwa imeanguka na haina stima na ilikuwa imeoza, ni hiyo church. Ni hiyo church. Bwana asifiwe. Sababu tulitoka the same place na hao watu. There is God in heaven ambaye ni mweza wa yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo we miaka ya mtu ya kuondoka duniani ikikaribia, tena niba ikikaribia. Unaona ikikaribia, ukae na Mungu kabisa. Miaka ya kuondoka duniani iende ikikaribia, Mungu lazima akuambie ujiandae unae. Na huwezi ambiwa na wanabii ati ujiandae. Ni mwili unaambiangwa, ni mwili huguzwa. Na sio sababu hii dunia ni ngumu sana kuondoka bila sababu. Tena nipo huwezi ondoka bila sababu. Wakati miaka 120 itafika, miaka yako ya kuondoka duniani, hata ukiwa Emmanuel, lakini Emmanuel sababu ya miujiza yenye mnafanya yako hapa, kuombewa mnapona, kwenda level moja kwa ingine. Hapa hii church kuuliza kama watu wengine watakufa, anaweza kuambia sifikiri yangu hiyo mimi mchungaji. Tena nipo utakufa siku moja. Mwe tena hiyo nipa utakufa tu. Evangelist Boika, unajua hii shida ya roho, hii shida ya roho asipoambiwa atakufa siku moja. Kuna uwezekano mtu mmoja hapa aondoke kanisa ikuwe na shida na wasiwasi na kuuliza kwa nini na kunafanyikaga miujiza. Hata Elisha mwenyewe alikuwa mtumishi, aliambia Naaman, oga Jordan na akapona. Mama Mshunami, mmeishi bila katoto, pokea katoto mkiwa na mume wako. Mama mmenilisha na mmenipea nini? Mmenijengea kanyumba. Na ni kweli kupitia wao kusimama na mtumishi wa Mungu mtoto alipatikana. Elisha mwenyewe alisimamisha maji Jordan. Hakukufa. Tukiri mundu ũngĩona mũhunjia tani acio ndigakua. Naweza mundu ũngĩnyona haha ngĩtungata kĩrĩ na mundu ũyũ. Na huyu mtu tena nipa siku moja mtu anaondokaga duniani. Siku za waambie mtu hufanya nini?
Ninaswa we, evangelist Kimuiga. Hiyo miaka ikikaribia hiyo. Haleluya. Lakini hapa lazima Mungu aripoti mtu akienda. Mnajuaga hivyo? Hapa lazima Mungu aripoti anabeba mtu. Hapa Mungu si mwizi. Shetani ndiye mwizi. Kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Hapa ukienda lazima tulipotiwe. Lazima tuletewe ndoto zinakaa. Ndoto hii haiwezi kuja abebe mshirika hapa tu abebe. Hii shida lazima Mungu akibeba mtu tuandaliwe kabisa. Ya kwamba atatubebe, lazima abebe fulani. Na hata muinue ibada gani ataenda. Na nimesema hivi, kuna miaka inafikaga na huko miaka mingi kabisa unakutwa na tumambo hatukuondokei. Tena naiba sijui hivyo. Hata tukuoshe miguu, hata yani Mungu anakuambia we gawa saba. Najua ni yeye anakuchuna gawa saba haraka. We. Ndio ukitaka kuondoka na amani, ile mambo unafaa kufanya fanya mapema. Baada ya kuchuna chuna, we gawa saba. We karaini watoto. Na mimi kanisa kama hiyo wakati utafika wa kuondoka nitajiarrange mapema sana. Nikiona hazard, lakini si saa hii, miaka ni mingi tunaishi ya kuhudumu. Tena nipa miaka ni mingi. Lakini hazard zikitoka, hii ni ndoto, hii ni maono inakuonyesha unaenda, si ni kuandaa. Jehova niachie nani hii madhabahu? Ni kumwandaa haraka na kumwambia sasa ujiandae kunizika sababu ni wewe utanizika. Sababu kuna wachungaji wako na uwezo wa kuzika mtu na kanisa yake. Mnajuaga hivyo? Mnajuaga hivyo? Kuna wachungaji wanaweza zika mtu na kanisa yake. Unasikia vile nasema? Kuna watu wanaweza zika mtu na ministry yake. Na isahauli. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wengi wameifanywa hivyo, lakini wenye ni werevu huwa wanajiandaa. Wanajua this is the right way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimwambie Yohana, siku moja kuna kuondoka dunia hii. Unajua sina Emmanuel sababu ya miujiza na kuogopa mnapona, ndio sababu wengi wanakuaga na maliko. Pride yenye haifai. Angalia. Nini? Hata wengine wanakosana na maniba na anabia neiba, we utajua ile kanisa nasomaga, utaombewa na reverend wakati wa huduma, utarushiwa moto. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Felista. Ukienda uombee mtu kute maibada yote na miaka, okay, sisemi miaka ati inaruhusu mtu aende, lakini wakati wa kuondoka ukifika, lazima dalili zote zitokee nje kabisa. Hivyo ni lazima zitokee. Na zikitokea kuna mambo ya kushinda ukisema mtu kwa nini reverend hapo muombea? Kwa nini hapo? Hapana. Ni kujua wakati wa Mungu ukifika na lazima watu wengine waondoke dunia hii ndio itoshee watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dunia lazima iondoke wengine ndio wengine wafanye nini? Imagine kukawaiwa guka angekuwa uhai. Ule guka amesama guka angekuwa uhai. Huh? We Baza kabisa. Imagine your generation kikuwa uhai. Na dunia ipanuki. Haipanuki zaidi. Imagine ile saba eka moja mkiwa watu 60 hapa. Mtauania hapo. Na kutakuwa kubaya. Dunia huwa iko hivyo. Na kama Emmanuel lazima tujue hivyo ya kwamba wakati wa Mungu unapofika wa kuondoka duniani umefika. Kitu tunakatanga kabisa hapa ni premature death ama death ya kubebwa na maroho ya kisetani. Tayari yalipa hiyo ndio tunakatanga kabisa. Hiyo lazima tuikatae kabisa. Ndio sababu nakwambiaga ukufi mapema. Yote maroho inaweza kuwa inabebaga watu kwenu mapema, isibebe mwingine katika jina la Yesu. Haleluya. Ninyi muishi, mudumu, muhudumie Mungu mpaka ufike wakati wa kutafuna uji. Na ningetaka uulize hiyo neighbor kama anatafunaga uji. Wewe unakunywaga uji, si ndio? Hapa sioni mtu anatafunaga. Utafune uji. Yaani maziwa unawekewa kwa mdomo unatafuna kama githeri. Saa hiyo venye ninaongea hapa, Ukiwa karibu na hii microphone unasikia kama ni tudege tunatoa ile sauti. Unasikia ile sauti ya tudege tunakuwa tuna tudege fulani tunatoa sauti tukua kwa miti. Tunaitwaje Chris? Tudege fulani huwa tunatoa kelele. Unatujua? Kuna tudege fulani tulikuwa kwa kimuti tunatoa kelele. Na huko kwetu Gicagi tumeikuwa na ndege. Unasikia ndege kwa mti fulani siko na kelele. Yaani sauti ya tudege ndio unasikia, na wakati wa watu wamesifu, tu watu wameongea, kipelekewa chakula si githeri tena, si nini tena, ni maziwa, na una take long kumeza nusu lita. Si unatafuna. Ni sababu naambiwa usikunywe maziwa ukiwa fasting, sababu ni chakula. Mtu akizeeka si anabaki katoto. Mtu akizeeka anabaki katoto. Sasa lazima maziwa imsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii miguu unaambiwa kuja chachi mapema unashindwa. Kuna wakati hii miguu utakuwa unainuliwa ndio uvalishwe kiburuta. Mothe, mufiso. Teke gwikire kiburuta. Na nĩ ũkũrathimwo hĩndĩ ndararia mũno. Ona rĩngĩ ndararia. No we sawa. Kile wakati ukiamua kuja chachi mapema, hii shughuli ndio imekuwa mingi. Kuna wakati utawe. Oh, evangelist vitandani. Kuna wakati utakuwa tunatembea kwako ama unatembelewa watu wanakuta ni, yani ujijui hata sasa hiyo ngozi yako sasa hivi uko mrembo na uko hivyo. Kuna wakati itakuwa hivyo. Na kuna wakati pia utakuwa na maua kwa kichwa, maua. Wacha hii tunatoa kwa na washirika sababu ya kutupa wakati mwingine fresh. Ume tunazidi kuwa baba wa wengi, unakuta unazaa hadi Kaini. Bwana asifiwe. Kizaa Kaini, Kaini lazima mwingine akupeleke kwa tumilima fulani. Ndio sababu ukiona mzee ako na tunywele tofauti usicheze naye, usicheze naye. Ako na uwezo mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoka leo muwe na nguvu na mjue Mungu anawapenda. Na hii miguu pasta, hebu endea Mungu kabisa. Kuna wakati kutoka ai nini nasema. Wewe hujaikuta mzee mahali na mti ama mama. Mama ameinama. Yaani wakati ameinama hivyo hata kunyeshe. Unaona hata kunyeshe mvua inakaa mawe. Labda mtu mmoja amchukue amweke kwa kando mwajia. Lakini yeye hana bio. Hata kukitokea fujo, bio yake ni kama ile ya nini nini? Yeye atakimbia. Lakini kuna mahali alikuwa na figa hiyo mnasemaga hapa. Na wengine mnakosa kuzaa ndio muiriteini. Kuna wakati itainama. Tena lipo utazaa kabisa. Wengine mnakosa kuzaa na hiyo miaka ikifika ndio utajua watoto ni wazuri. Hiyo miaka inahitaji mtu ako na watoto. Ndio utajua watoto ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukizaa wawili hapo wakuwe na maliko, utakufa mapema. Lakini watoto wengi kama 6 8, watakuwa nakuja wanne wanakuangalia miaka inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka pia mtajirike mapema, mjenge maploti kama Wakenya wengine. Ndio ukizeeka unaenda na ATM unachomoa pesa ya duma pale. Chomoa pesa ya mafuta ya gari. Mambo yote inaenda mazuri na inakuwa mema. So tukiwa ndani ya nchi ya Kenya kama Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry tumesema hivi, zaidi ya kuombewa, yes, kuombewa ni kuzuri, miujiza ni mizuri yoyote, lakini wakati wa mtu wa kutoka duniani kifika. Na nimesema si shetani, si ajali ya barabara, si mambo kama haya. Nimesema wakati wa Mungu ukifika, alete ndoto inatuonyesha mtu atuambie, niliota na ukisikia umeotewa ndoto ati mtu ameota na mpaka ya saba. Mnajua mpaka ya saba? Mpaka ya saba mnajua? Saba kama na huku, wacha na hizi mipaka za huku. Na huku kwetu kuna mipaka zile zinateremka hadi kule chini. Za kalialia whatever. Hiyo ka fence unakuta shamba ya mtu hii, shamba ya mtu huu imepakanishwa na ya huu mwingine na hii fence, hii mpaka. Wote na mpaka. Kuna mtu atasonga. Na huyo ni Mungu anamuita. Hiyo hata muombe. Mpaka ya saa. Ya shamba. Wakati utaona mtu akiitana kwake, watoto wako kujeni, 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 kujeni. Na muone kaumri kake. Wanajuaga wengine, muone. Toka hapo ni kwako Kinuthia, Muiruri, Atieno.
Na kahawa inaangalia kwa hivyo, na majani chai nimewaonyesha, na madisi, hiyo mambo yote. Wazee wengi wanafanyaga hivyo na wazazi wengi. Unasikiaga watu wakisema, "Oh, ni walega ile. Alikuwa well noticed by God." Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu na unajua kuacha familia ikiwa si haiko pamoja kunaweza zuia mtu apate uzima wa milele. Sababu utakuwa umeacha kuja duniani. So from today, tukiwa wana Emmanuel, tukiwa watu wa Jehova, kuna mambo na kuogopa kifo wakati wa Mungu kufanya nini? Simsalimie mwambie jua hivyo. Msalimie mwambie jua hivyo. Kwa hivyo hii mwili yako itumike kabisa. Hii miguu yako iende kabisa. Yaani sifu kabisa, tumika kabisa. Kama ni crusade siuende tu sababu uko na nguvu. Time will come yenye mtu hataweza. So wake up where you are. Let us pray for our country Kenya. Let us pray for our lives. Hallelujah. Let us pray for the sick people in hospital. Let us pray for our institutions. Bwana asifiwe. Tuombee our institutions zetu hapa Kenya, hospitali, shuleni. Umesikia hapa Kenya, hapa Kenya.